Samahani kidogo. Hebu liegesheni hilo dude tuzungumze. Nga dakika mbili.
Ah, sharika na kusikiliza.
Mama kwanza samahani sana. Unajua mama leo ya 9 nakwambia jambo hili moja na wewe washindwa kunisikiliza. Kuwa na moyo wa huruma mamu. Eh? Unitizame kwa jicho la huruma na mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Mkubali.
Unanilazimisha? Kwani si nishakujibu? Sikutaki.
Sasa ukisema hunipendi Mariamu, itakuwa waizulumu nafsi yangu. Tatizo moyo, moyo ndio wenye mashaka.
Huo moyo umeubeba peke yako? Maana kuna watu tele nao wana mioyo, wanatongoza, wakakataliwa, wakaelewa. We mtu gani? Nishakwambia sikutaki.
Siwezi mkubalie, mimi nishajipanga saa hizi. Ukiniambia tu kama Kidundo nishakubali mie. Mimi naja kwenu moja kwa moja sababu nikuharibie maisha.
Yaani hata usijisumbue hata huko kuja kwetu. Kwa sababu mimi sikupendi na sikutaki. Sitaki sasa. Yaani usisumbuke kabisa, yaani hata huko nyumbani kwetu usikanyage. Uelewe tena unavotoka hapa. Uwe na jibu moja kichwani. Kwamba mimi siwezi kuwa nawe tena, sikutaki sasa. Uelewe hilo. Tena hiyo mwanzo na mwisho kunisumbua kwa sababu ushanichosha na mimi. Kwa sababu nishakukataa kwa maneno, nishakukataa kwa nyimbo. Sasa hivi sasa naona nataka ngumi na matusi na tufike mbali.
Tusije tukanana.
Na tena ukiondoka hapa, hiyo mwanzo na mwisho. Nisije nikakuona.
Jamani, tukumkubali mara moja tu ishakuwa shida. Mwaka nzima unakuwa mwanamke wewe mmoja. Mama nionianga huruma. Nda vyangu. Hiyo njia ya kwendea ninishinda. Sijui ni huko je kwenda kuchezea mtumiko wa kichwa huku. Ya bala.
Chagua moja kati ya mawili. Nondoke na simu ama nondoke na simu pamoja na kiganja chako. Leta simu hiyo.
Afadhali. Ina maana yule amekukimbia wewe?
Wajua ni mara nyingi sana najipendekeza kwako. Najishusha samani kukutongoza mwanamke wewe mmoja. Lakini kutokana tu na udhalili wangu na umaskini wangu inkuwa sasa ni aibu na fedheha juu yako. Halafu nikwambie kitu kimoja juu ya swala la yule kukimbia.
Jamaa ongea kidogo.
Chukua.
Vitu kama hivi tunakunywa sisi wazoefu, so nyinyi.
Endelea ba.
Nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu.
Sikupi.
Nakwambia nataka pesa zangu, sikia.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Acha mimi nende zangu.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Kidundo. Huenda mwanzo nilishindwa kukuelewa na nikajitia ukiburi. Ila leo ndo nimeelewa dhamira yako na lengo lako kwangu lilikuwa ni zuri. Naomba unisamehe.
Kukusamehesha kusamehe zamani hivyo. Zamani kweli kweli. Kwa sababu najua kwamba hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Huku nielekea yako kuna mwisho.
Basi naomba unisamehe na unielewe.
Kwa hiyo baada kusema kwamba kushakubali juu hili jambo, isije kuwa sababu ya kukutana na huyu kiumbe kwamba akitaka kuua, akitaka kuibia, ikawa ni sababu ya kujibibisha mara moja baby baby.
Hamna. Kwa tukio la leo kwa kweli sitohitaji tena kujifikiria. Nimeshafikiria, nimepata majibu. Nisamehe tu.
Basi mimi nashukuru kwa sababu Mungu pengine akinishunga shunga menjawe. Ile hali jetokee sababu tu ili mimi na wewe tuje tuweze kupendana. Na hii ndio sababu ya mimi kupata nafasi kwako. Nashukuru. Kama kushanipa moyo huo, basi na mimi naahidi kukupenda. Sina lengo baya na wewe. Mehitaka hii nafasi unikaribishe kwenu. Mimi nataka nikuoe. Sababu nikujize tu kama pumbavu wengine munjiani. Twende zetu. Usijali. Kuwa na amani sasa eh? Sasa ndio hivyo. Sasa mimi nataka tupange siku ni lini nije kwenu. Twende baba.
Tafadhali mpenzi wangu nakuona twenzetu.
Mpenzi wako nani?
Si wewe hapo.
Kuanzia lini? Muoga mkubwa wewe. Yaani wewe unaniacha mimi pale na yule mwanaume, unajua angenifanya nini? Alafu unakimbia.
Anapigwa simu mara moja nyumbani kwa kuna kitu kakija kauzuri. Twenzetu pamoja.
Mwalimu, bunda zako.
Nani aende?
Ah, mimi nataka nuke na mpenzi wangu. Nataka nuke na mpenzi wangu.
Nenda zako. Nenda zako. Watu kama wale wa kupiga piga tu. Piga bakora tu wale. Mume.
Mwanaume mzima muoga vile.
Twende zetu, twende zetu. Tukubia bakora tu. Wagana pumbavu. Ndio alafu mwenye pesa zao kama